You find a guy walking home and back, home and back, gets burnt up, and the government is just there pumping their salaries, these big guys.
Ni kilio cha ghadhabu kinachomkera jamaa huyu. Hii ni baada ya kukumbana na utafiti unaobainisha kuwa huku wakurugenzi wa kampuni wakipata mishahara minono minono, wadogo wao wanaendelea kusononeka wasijue la kufanya na malipo duni wanayopata.
Si fair kabisa, sababu hata huyu jamaa analipwa elfu milioni mingi na yule analipwa nini, wanakula namna moja. Ugali ni ugali ile ya kawaida.
Na sio hayo tu, Wakenya wengi pia wamesikitishwa na utafiti ulioeleza kuwa mkurugenzi mkuu katika sekta ya fedha anapata milioni 3,900,000 kila mwezi, huku mhudumu mdogo katika kampuni hiyo akipata shilingi 9,450 kila mwezi. Utafiti unaonyesha kuwa mkurugenzi analipwa mshahara ambao unaupita ule wa mhudumu wake mara 414.
Mi hiyo sioni kaa ni poa. I don't think it's fair cause enyewe unapata kuna wasee kaa Kibera ama Soweto, watu wanahangaika. Mtu anapata kitu kaa 20 bob hivi kwa siku, alafu unapata mtu analipwa 4 million.
Kama huyu anapewa hizo pesa, anafaa kuwa ana interest. Huyu mwingine ako chini anafaa kuwa amepewa kiasi at least hata yeye ajikimu kimaisha hivi.
Utafiti pia ulionyesha kuwa kampuni nyinginezo hukiuka maadili ya uajiri, huku watu wanaofanya kazi zinazofanana wakipata malipo yasiyo sawa. Utafiti huo ulidokeza kuwa kuna karani wa mapokezi au receptionist katika kampuni ya kifedha anayepata 188,000 kila mwezi kama mshahara, huku wenzake wakibaki kusononeka. Hayo basi ndiyo maoni ya Wakenya, huku wakinena kuwa ni kweli kuwa malipo duni wanaopata wengine wao kweli ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Peter Wakaba, KTN, Nairobi.